Ex wangu wewe. Wewe bwana wewe, umo.
Kumekucha, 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 kumekucha.
Kwema.
Sisi kama usije hapa.
Bwana, mimi siwezi kuishi bila wewe bwana, nimekumisi.
Wewe nitakupiga.
Kwa huko sisi tumeachana kweli, si ndio?
Sikutaki, unalazimisha.
Sasa kosa gani jamani lisilosameheka? Kwa hiyo
Mimi na wewe tabia za ndani nimekuchoka.
ushaingia kwenye mahusiano?
Ndio.
Vipi hapa?
Au sibe wako?
Mume wangu kipenzi.
Ah, mumeo. Kumbe mume wako kumbe.
Ndio.
Sasa hivi kama ndugu yangu. Kama watu wa zamani wale, kama watu wa kwenye maandiko. Ila
Wewe mimi nitakupiga wallahi, sasa hivi nakupiga.
Ungezungumza kilichokuleta.
Ah, wewe koma, umesikia? Nimemdate huyu kwenye maisha yangu. Kwa kumbukumbu zake bado zipo, ndio nimekuja kuzifuta.
Sawa, sawa.
Nahangaika kuzifuta ili wewe uishi vizuri.
Ah, kwa hiyo umefuata nini hapa?
Mwache mrudi kufanya nini?
Sikia, tumeshaachana. Leo ndo nimethibitisha baada ya kunionyesha wewe ukisakafyuka, usijui unaelewa vizuri.
Eh. Ndio sikutaki.
Naomba simu yangu basi, nirudishie simu yangu. Sawa? Naomba simu yangu niendelee na maisha yangu mbele kwa mbele. Nisikize bro. Kipindi na mdate nilimpatie simu kwa pesa zangu. Sawa? Hiyo simu tu, shida ni simu tu. Nilinunua zangu hiyo phone China Plaza Kariakoo. Hiyo simu.
Sasa si alikuwa mapenzi yako?
Sikia, sikia.
Wewe unaongea nini sasa wewe?
Si alikuwa mapenzi?
Simu yangu sasa, simu yangu.
Mapenzi yameisha au?
Sikia, sikia ngwambie, sikia ngwambie.
Sikiliza huku unaongea na mbwa, usiongee na mwenye mbwa, mbwa.
Sikia basi. Sikia basi, mimi hapa ile simu nilipa. Mume wangu simu yake kaharibika kazini.
Huyu mume wake. Ikaribika simu yake.
Eh, kwa mkampa tu mimi.
Ah, simu yangu ndo. Ah, kumbe unajiongelesha ongelesha, kumbe simu yangu mimi ndo natumia wewe. Mwanaume kabisa unatumia simu ya mwanaume mwenzio. Si bora ongeza wewe Mwajuma Nyogoko au tu kushidilia. Usinishike.
Yaani unadai mpaka simu.
Sitaki UBFF na wewe kabisa. Leta simu hiyo. Naomba simu.
Tuongee kiume.
Tushaachana kiume gani? Tushaachana, naombeni simu niondokeni bwana.
Mambo yako ya Uswahili ndio maana nikakuacha.
Taanzisha vurugu hapa.
Unadai mpaka simu.
Ah, naombeni simu bwana. Naombeni simu. Simu inauma wewe. Wachana na mtu afu simu ibaki kwenye mahusiano yake. Leta simu. Afu wewe unapenda kulelewa wewe unavyoonekana wewe. Simu yangu unakuja kutumia kifofo.
Kuna tena wanaume wa Kiswahili bwana.
Sasa unadetije mtu hata simu?
Ah, basi simu yako hii hapa basi nenda. Shika simu nenda.
Toka simu yako si
Nenda.
Sasa una ndo mnanifunza
umepewa, nenda.
Ah, nenda, simu hiyo hapo
wanawake.
Simu yako si hapo, nenda.
nenda.
Na ni charge nilipo.
Wewe ukome. Umenipa simu used.
Kaka, ongeni.
Eh? Vipi tena? Mbona unadeti mwizi ndugu yangu? We, shoga, unadeti mwizi? Nini tena mnanifanyia hivi? Yaani hata mmekosa utu kabisa, yani mmekosa aibu, eh? Jeshi la polisi linakesha kukemea matendo ya wizi, mnafanya wizi.
Asikia, usipige simu polisi.
Eh?
Usipige simu.
Nikuitie mwizi, nimuitie mwizi achome moto. Tudeti tena mahusiano, tuendelee na mahusiano.
Kwani mimi mamangu ni mwizi?
Sasa vitu gani mnafanya hivi? Hata si bwana humo. Ah, mnafanya mambo yanakuwa mengi.
Alisahau bahasha zilikuwa nzima.
Wewe uliwezaje kudeti mwizi na wewe? Si tungerudiana tu.
Sikutaki.
Ah, sawa Aisha. Leta simu.
Mwanaume tumeachana na simu yako.
Eh, tushaachana, usinitongoze. Unamtongoza nani wewe?
Mimi nakutongoza.
Tushaachana. Unaniambia tunanipenda. Wewe chizi nini?
Wewe ukome.
Sasa kafichuka wewe.
Koma.
Simu yangu hii hapa.
Nimekwambia mwizi. Atoka nenda.
Safi.